For us to do one thing together.
Yes.
Open John chapter 3. John chapter 3. Look at verse 15, 16, and 17. All the young people, are we there?
Yep.
John chapter 3, verse 15, 16, 17. Let us all read it together.
That whoever believes in him may have eternal life. For God so loved the world that he gave his only Son, that whosoever believes in him should not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but in order that the world might be saved through him.
Amen.
Amen. Amen. Amen. I'll tell Mama Benedict that you did good. And I'd like to request the pastor that he asks the young people to memorize that.
Amen. Amen. Hallelujah.
Amen.
Today is a very special day.
Leo ni siku maalum.
It is Easter Sunday.
Yaani ni Jumapili ya Pasaka.
Jesus came
Yesu alikuja Alitukujia sisi.
for us. I am so thankful that I have hope today.
Mimi ninashukuru kwa sababu niko na tumaini leo.
That if I die right now,
Yaani tumaini langu ni kwamba nikifa leo,
this is not my end.
hii haitakuwa mwisho wangu.
I have hope that Jesus has me.
Niko na tumaini Yaani Yesu amenishikilia.
I am not going to heaven because I can make it.
Siendi mbinguni kwa sababu ninajiweza.
I'm not going to heaven because I preach.
Siendi mbinguni kwa sababu nahubiri.
I'm not going to heaven because I study my Bible.
Siendi mbinguni kwa sababu naisoma Biblia.
I'm going to heaven because on such a day,
Naenda mbinguni kwa sababu siku kama hii, kwa juma kama hili,
on a weekend like this, Jesus was arrested on Thursday.
Yesu Kristo alishikwa siku ya nne.
By Friday, he was crucified.
Siku ya tano akasulubiwa.
By 3 p.m., he was dead.
Na saa 9 mchana alikuwa amesha.
He was buried.
Akazikwa.
They could not visit him on Saturday because it was a Sabbath day.
Na wangeenda kumtembelea siku ya Jumamosi kwa sababu ilikuwa siku ya lakini
But on a Sunday morning, a day like this,
Jumapili asubuhi siku kama hii,
women went to the tomb so that they could anoint his body.
wamama walienda kule kaburi Walitaka kuhakikisha wamepatia mwili wake manukato.
And they wondered who is going to roll the stone away.
Na walikuwa wanashangaa nani atalipingirisha jiwe.
But when they arrived there, the stone was rolled away and the tomb was empty.
Lakini walipofika pale, jiwe lilikuwa limeshatolewa na lile kaburi lilikuwa wazi.
Kaburi. Jesus was not there.
Yesu hakuwa kaburi.
He had risen.
Alikuwa amefufuka.
He had defeated death.
Alikuwa ameshinda mauti.
He had paid my debt.
Na alikuwa amenilipia deni langu.
And I was free.
Na sasa nimewekwa huru.
Hallelujah.
Bwana ni mwema.
Jesus is alive.
Yesu Kristo yu hai.
He is alive today.
Yu hai leo hii.
If you're born again, he lives in you.
Wewe kama umeokoka, anakaa ndani yako.
He's here today.
Ako hapa siku ya leo.
We're in the book of Acts chapter 9.
Tuko kwa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9.
And my wife is not very strong.
Na mimi sina nguvu sana leo.
If you see her dangling down, one of you stand up and take over.
Ukiona nimeanza, mmoja wenu aje hapa akachukua akaendelea na
And we just continue. Hallelujah.
Amen.
So, chapter 9.
Sasa tuende kwa Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura.
But before we go there, the topic today is this.
Lakini kabla tuende pale, Mada ya siku ya leo ni
God has a plan.
Mungu ana mpango.
You know, right now there's war everywhere.
Unajua wakati huu tuko na vita kila mahali.
Let's start in Africa.
Hebu tuanzie kule.
There's war in Congo.
Tuko na vita kule Kongo, kule Sudan, kule Somalia, kule Ethiopia kuna vita.
There's war in Sudan. There's war in Somalia. There's war in Ethiopia. There's war everywhere.
Kuna vita kila mahali.
Now let's go to Europe.
Sasa tuende kule Europe.
There's war in Ukraine.
Tuko na vita Ukraine.
There's war in of course, Ukraine is beating Russia too. They're beating each other.
Wakati huu tunajua Ukraine na Russia wanapigana.
There's war between Pakistan and India.
Pakistan na India pia nao wanapigana.
There's war between Israel and Iran.
Na sasa tena tuko na vita kuhusu kati ya Waisraeli na Iran.
And there is war in the whole of Middle East.
Na tena Middle East kule kote kuna vita.
And then there's war because America is involved.
Na tena tuko Vita kwa sababu hata sisi hapa Marekani na South America pia,
Then there's war in South America. In Venezuela against US and US against Venezuela.
Venezuela na Marekani, Marekani na Venezuela pia tunapigana.
It's everywhere.
Kila mahali kuna vita.
It's everywhere. So sometimes it looks like it's chaos and confusion.
Sasa wakati mwingine anaonekana kama yani mambo ya kuchanganyikiwa tu na kuvurugana, hakuna mwelekezo.
And sometimes you wonder, is there somebody in control?
Wakati mwingine hata unashangaa, yani kuna mtu mwenye anapangilia kweli, lakini
Yes, there is somebody in control.
kuko na mtu ambayo ameshikilia.
God has a plan.
Mungu ako na mpango
And he will do his plan.
na atatekeleza mipango yake, na hapo ndipo tuko siku ya leo.
And that's where we are today. So let's go to the book of Psalm 33 first.
Sasa hebu tuende kwa Zaburi, kitabu cha Zaburi mlango wa 33 kwanza.
God has a plan.
Mungu ako na mpango.
I would like any young person to read for me,
Ningependa kijana yeyote atusomee
and I will tell them what to read. We're in Psalm 33.
Zaburi 33.
We will read in English, in Kiswahili, and in Kinyarwanda.
Tutasoma kwa Kiingereza, kwa Kiswahili na tutasoma kwa Kinyarwanda.
So let's read that scripture.
Hebu tuisome.
Do I have a reader? Okay, Benny, you can stand up. You're reading Psalm 33. You're reading from verse 8 to 15.
Beni atatusomea Zaburi mlango wa 33 mstari wa 8 hadi 15.
Okay. Let all the earth fear the Lord. Let all the inhabitants of the world stand in awe of him. For he spoke and it came to be. He commanded and it stood firm. The Lord brings counsel of the nations to nothing. He frustrates the plans of the peoples. The counsel of the Lord stands forever, the plans of his heart to all generations. Blessed is the nation whose God is the Lord, the people whom he has chosen as his heritage. The Lord looks down from heaven, he sees all the children of men. From where he sits enthroned, he looks out on all the inhabitants of the earth. He who fashions the heart of them all and observes all their deeds.
Thank you. So let's just understand in English first.
Sasa wacha tuelewe kwa Kiingereza kwanza.
God spoke and it was done.
Mungu alinena na ikasimamishwa hivyo.
He said, let there be light, and there was light.
Hebu tuwe na mwangaza na mwangaza ukakuwe.
Whatever God says.
Chochote Mungu alisema.
But if God says, let there be this, it's going to be there.
Yaani Mungu akisema wacha hiki kiweko, kitakuwepo.
If God says there shouldn't be, there will not be.
Mungu akisema kisikuwepo, hakitakuwa.
That's just who God is.
Yaani huyo tu ndio Mungu.
If he says, now I'm going to make a way in the Red Sea, he will do it.
Akisema nitatengeneza njia hapa kwa bahari ya Shamu, atatengeneza njia.
And people will walk on dry ground.
Na watu watatembea pale kwa njia barabara.
If he says the fish, go there and wait, I'm going to send a human being, you swallow him.
Akisema samaki, nataka uende mahali pale, nitakutumia mwanadamu na nataka ummeze yule mwanadamu.
The first submarine
Hiyo submarine ya kwanza
was a whale.
ilikuwa yani
Nyangumi.
ile whale.
And it lifted and took Jonah to the other side.
Yani na ilichukua Jona, ikamsukuma, ikambeba, ikampeleka ukingo kule kwingine.
Because God said.
Ni kwa sababu Mungu alikuwa amesema hivyo.
And then he told the fish,
Alafu akamwambia yule samaki, chukua hizi pesa, weka kwa mdomo yako na upatie Petero.
take this money, put it in your mouth, and give it to Peter. And the fish did exactly that.
Na samaki ilifanya hivyo hivyo.
This is what God does.
Hivi ndio Mungu anaweza kufanya.
And he said, son, wait.
Na akasema, jua simama, usitembee tena, usisonge mpaka wakati vita vitakuwa vimekwisha.
Don't move until we finish the war. And just it happened.
Na ikafanyika hivyo.
If God says it, it's just going to happen.
Mungu akisema itafanyika.
So don't worry.
Sasa usiwe na shuku.
If God says, I'll give you a job,
Mungu akisema nitakupa kazi,
it doesn't matter if there's an employment.
haijalishi kama hakuna kazi, Mungu atakupa kazi.
God will give you a job. If God says, I will make you pass, it doesn't matter who your professor is.
Mungu akisema nitakusaidia upite, haijalishi mwalimu wako ni utapita.
You will pass. If God says, I will give you a husband or a wife,
Mungu akisema nitakupa mume ama mke,
it doesn't matter if women or men are few.
haijalishi kama wanaume ama wanawake ni wachache, Mungu Atakupa yule wako, kwa sababu yeye ni Mungu.
God will give you one. Because it's God. If God says, I'm going to give you children,
Mungu akisema nitakupa watoto,
it doesn't matter if you're like Sarah and you're 90 years old.
haijalishi kama wewe ni mzee sana kama Sarai, hata umetimiza miaka 90, utampata mtoto, kwa sababu huyo tu ndio.
You will get a child. That's who God is. So this same God said, I will take you to heaven.
Sasa huyu Mungu alisema nitakupeleka mbinguni.
I said yes.
Nilisema asante.
So he's taking me.
Sasa ananipeleka mbinguni.
So this is what the Bible says.
Sasa hivi ndivyo Biblia inasema.
We're in Psalm 33.
Zaburi 33
He says like this, verse 9.
mstari wa 9 anasema hivi:
He spake, and what happened? It was done.
alisema na ikafanyika hivyo.
He commanded, and what happened? It stood firm.
Aliamuru na ikasimama.
This is the God we trust.
Huyu ndio yule Mungu tunayemwamini.
So, verse 11, verse 10.
Sasa angalia mstari wa 11. Mstari wa 10 kwanza.
The Lord bringeth the counsel of the heathen to nothing.
Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa,
He maketh the device of the people of none effect.
huyatangua makusudi ya watu.
Let me say this with a lot of humility.
Hebu niseme, na kama kwa kunyenyekea kabisa niseme hivi,
America has a great nation. It has a great army.
Marekani iko na jeshi kuu kabisa,
But they will win if God gives them favor.
lakini watashinda kama Mungu atawapa neema, sio kwa sababu wana nguvu.
Not because they're strong. Don't think that way.
Tafadhali usifikirie hivyo.
Ukraine can beat Russia anytime
Hata Ukraine inaweza kushinda Urusi wakati wowote, Mungu akisema hivyo.
if God says so. See, you have to be careful.
Unajua, mpaka lazima ujichunguze vizuri.
It's not your brain that makes you clever.
Sio akili yako inakufanya kuwa mwerevu kabisa,
It's a favor of God.
ni ile
Neema.
neema ya Yesu Kristo.
You have to be careful.
Mpaka ujidhani, usianze kujigamba, usianze kusema naweza kufanya, naweza kufanya.
Don't beat your chest and say, I can do this, I can do this. No, you cannot. You cannot.
Sio, huwezi kufanya.
Unless God helps you,
Mungu asipokusaidia hautafanya.
you can't do it. So God says, I bring the counsel of the heathen to naught.
Sasa Mungu anasema mimi huyabatilisha mashauri ya mataifa.
God can confuse us anytime he wants to.
Yaani Mungu anaweza kutufanya tukachanganyikiwa wakati wowote, na tena Mungu anaweza kutusaidia wakati wowote.
And God can help us anytime he wants to. Our help is in the Lord,
Yaani nguvu zetu ama usaidizi wetu uko katika Yesu.
who made heaven and earth.
Mungu yule mwenye alitengeneza mbingu na ardhi ndiyo msaidizi wetu.
You're not going to buy a house because you have money.
Hautanunua nyumba kwa sababu uko na fedha,
It's because God favors you.
ni kwa sababu Mungu amekupa neema.
Then he says,
Na anasema hivi,
verse 13.
mstari wa 13,
No, verse 11. The counsel of the Lord standeth forever, the thoughts of his heart to all generations.
turudi pale mlango mstari wa 11, shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi.
Makusudi ya moyo wake.
The purposes of his heart.
Mungu akikusudia,
And if God purposes for you,
nitakuokoa,
I will save you.
atakuokoa.
He will save you.
Mungu akikusudia, nitakubariki, atakubariki.
If God purposes to bless you, he will bless you.
Mungu akikusudia, atakuinua, atakuinua.
God purposes to lift you up, he will lift you up.
Hallelujah.
Amen.
Mungu ni mwema.
God is good.
Mungu anakupenda.
God loves you.
Kwa hivyo, maybe you're here
Sasa pengine uko hapa
and you feel so low and you have waited for so long and you just feel like it's not going to work out.
na pengine unasikia umevunjwa kabisa, na pengine hata umengojea Mungu kwa muda, na pengine hata unafikiria haitafanyika.
I want to remind you, God has a plan.
Nataka tu nikukumbushe, Mungu ako na mpango.
Trust it.
Nataka umwamini.
It doesn't matter if Pharaoh is throwing all the boys in the river Nile.
Haijalishi kama Farao anachukua watoto wote wa kiume na kuwatumbukiza kwa yule mto wa Nile.
God will raise Moses.
Mungu anamuhifadhi na kumuokoa.
And he will raise Moses in the house of Pharaoh.
Tena anamkuza yule Musa kwa ile nyumba yake Farao.
And Pharaoh will pay for it.
Na Farao ndiye analipia gharama zote.
Because God is God.
Kwa sababu Mungu ni Mungu.
I want to encourage you today.
Ningependa kukuhimiza siku ya leo.
God has a plan
Mungu ako na njia.
for you, for this church, for this country, for your family.
Ako na mpango kwako, mpango kwa hili kanisa, kwa hii nchi, hata kwa jamii yako.
God has a plan.
Mungu ako na mpango.
Verse 11, verse 13.
Hebu tusome mstari wa 13.
The Lord looketh from heaven and beholdeth all the sons of men.
Toka mbinguni Bwana huchungulia, huwatazama wanadamu wote pia.
He saw you today.
Alikuona siku ya leo.
He saw you this morning.
Alikuona asubuhi.
He knows what you're thinking.
Anajua unafikiria nini.
He knows what's in your heart.
Anajua chenye kiko ndani ya moyo wako.
The Bible says, before you pray,
Biblia inatuambia kwamba kabla hata uombe, Mungu anajibu.
I will answer. God knows every detail.
Mungu anajua.
God knows tomorrow.
Mungu anajua kesho pia.
He knows when you get to work.
Anajua wakati utafika kwa kazi.
He knows how he will protect you on the road.
Anajua jinsi atakuhifadhi kwa njia.
He knows you need rent.
Anajua unahitaji kodi ya nyumba.
He knows the gas price is going up.
Anaelewa hata bei ya petroli inaenda juu.
He knows what's in your bank.
Anajua nini iko kwa benki yako.
He knows what's in your fridge.
Anajua friji yako iko na chakula aina gani.
He knows your children.
Anajua uko na watoto.
God is in control.
Mungu ana mamlaka.
I want you to trust God.
Ningependa umwamini Mungu.
So he sees everything.
Sasa anaona kila kitu, anachungulia kila kitu, na yeye anamiliki kila kitu.
He watches everything. He's over everything. In verse 14,
Hebu angalia mstari wa 14.
from the place of his habitation, he looketh upon all the inhabitants of the earth.
Toka mahali pake aketipo huangalia wote wakaao duniani.
All the inhabitants of the earth.
Wote wakaao duniani.
Those who love him and those who don't love him.
Wale wanaompenda na wale wasiompenda.
Those who bless him and those who curse him.
Wale wanayembariki na wale wanayemkashifu.
Esperance, I would like you to read Psalm 33. I would like you to read verse 9 up to verse 14.
Esperance, tafadhali tusomee Zaburi 33 mstari wa 8 hadi 14.
Dusome mu izina rya Yesu. Nuko kuko yavuze bikaba, yategeka bigakomera. Uwiteka ahindura ubusa imigambi y'amahanga, akuraho ibyo amoko yibwira. Imigambi y'Uwiteka ikomera iteka ryose, ibyo yibwira ku mutima we bihoraho ibihe byose. Hahirwa ishyanga rifite Uwiteka ho Imana yaryo, ubwoko yitoranirije kuba umwandu we. Uwiteka arebera mu ijuru, areba abana b'abantu bose. Ari mu buturo bwe, areba abana mu isi bose. Amen.
Hey, ali mwiguru, areva is to see?
Ari mu ijuru areba abana b'abantu.
Abana b'abantu, that's the same as us. Hey, abe mwiguru, abe mwishuru. Okay, areba abana b'abantu bose. Yes. Yes. Sasa Mungu ako wapi? Mwiguru, si ndio?
Mungu ako juu mbinguni.
Mwishuru.
Mwishuru.
Areva is to see? Yes.
Na anaona watoto wote watu
Mungu anakuona.
Mungu anakuona. God is seeing you.
Sahi, sahi.
Right now God is seeing you.
So let's go to Acts chapter 9.
Sasa hebu turudi pale Matendo ya Mitume.
God has a plan.
Mlango wa 9, Mungu ako na mpango.
I will tell you what's in chapter 9,
Nitakueleza chenye kiko pale, alafu nitatoa pointi 5, alafu tutakuwa tumemaliza.
and then we'll say 5 points, and then we'll be done. So Saul,
Sasa Saulo,
he is breathing violence.
yani yeye anawaka moto kabisa, ako na mpango pia, anataka kuharibu kanisa.
He has a plan to destroy the church. So Stephen has been stoned.
Sasa Stefano alikuwa amepigwa mawe, yeye ameshakufa.
He's dead. So now Saul says, I want some letters.
Sasa Saulo anasema, nataka barua, nataka niende Damascus,
I want to go to Damascus so I can find any man, any woman, and bring them back.
yaani ili nipate mama ama baba yeyote nimrudishe, nataka niwaue.
And I kill them. We need to scotch this thing.
Yaani tunataka tuue mambo ya kanisa kabisa.
So who was Paul?
Sasa huyu Paulo alikuwa nani?
So Paul was a Jew
Paulo alikuwa Myahudi,
of the tribe of Benjamin.
alitoka kwa ukoo wa Benjamini.
His name Saul
Yaani jina lake la kwanza Saulo,
has the same name as the first king of Israel,
yaani ni kama ile jina tu la yule mfalme wa kwanza wa Israeli, Saulo, Mfalme Saulo, yaani inamaanisha mtu mkubwa.
King Saul, which means huge. But Saul was small.
Lakini huyu Saulo alikuwa mdogo, yaani hata alikuwa tu futi 4.5, mtu mdogo mfupi.
He was only 4 feet and a half. He was a short guy. So he was born in Tarsus in Cilicia.
Alizaliwa kule Tarsus, mji wa Sisilia.
So he was a Jew, but being born in Tarsus made him a Roman.
Yeye alikuwa Myahudi, lakini kwa sababu alizaliwa kule Tarsus alikuwa Mrumi.
So he was both a Jew and a Roman citizen.
Sasa alikuwa mwananchi wa Urumi
Na Myahudi.
na Myahudi.
He studied in Athens,
Alisomea kule Atheni
and he was very good in Greek philosophy.
na alikuwa mwanafunzi mwema kabisa wa filosofia ya Kigreek.
He spoke Greek and pure Hebrew.
Aliongea Kigreek na alijua tena Kiebrania.
So he was multilingual.
Yaani angeongea malugha tofauti.
He also studied divinity.
Tena alisomea utakatifu wa Mungu.
So he was very bright.
Sasa alikuwa mtu mwerevu kabisa.
His teacher was Dr. Gamaliel,
Mwalimu wake alikuwa Daktari Gamaliel.
the best known professor of the time.
Yaani yule ndio alikuwa mwalimu mkuu kabisa wa wakati huo alijua.
So Paul went to Tarsus University
Sasa Paulo alienda kwa chuo kikuu cha Tarsus
and he did his work under Gamaliel.
akafanya kazi yake akisimamiwa na Gamaliel.
He was very accomplished.
Sasa alikuwa mtu mwerevu mwenye alikuwa amehitimu kabisa, na tena alikuwa mtu wa kutengeneza tents.
He was also a tent maker. So very highly educated.
Sasa alikuwa ameelimika kabisa, na tena alikuwa anajua kazi za mikono za kutengeneza tents.
So God is preparing a man.
Yaani wakati huu tunaona Mungu anamtengeneza, anamtayarisha mtu wake.
Takes him to school, makes him multilingual,
Anampeleka kwa shule, anamfanya anaongea lugha tofauti tofauti, anamfanya kuwa Mrumi, anamfanya kuwa Myahudi pia.
makes him a Roman citizen, makes him a Jew. God has a plan.
Mungu ako na mpango.
So Paul thinks he's just studying.
Sasa Paulo yeye anafikiria, ninasoma tu.
He just thinks, I'm becoming a Pharisee.
Anafikiria tu mimi ninajitayarisha kuwa Mfarisayo.
Paul has his plans,
Yeye Paulo ako na mipango yake pia.
and God has his plan.
Na Mungu pia ako na mipango yake.
So Paul says, I'm going to kill Christians.
Sasa anasema nitawaua hawa wote wa Kristo.
But God has a plan.
Lakini Mungu ako na mpango.
You have a plan.
Najua wewe pia uko na mpango.
You have some plans.
Uko na mipango.
You have plans when you want to finish school.
Kama una mipango wakati utamaliza shule,
You have a plan. You have a plan for the job you want.
uko na mpango kuhusu kazi yenye unahitaji,
You have a plan about a family you want.
uko na mipango kuhusu jamii unataka kuanza.
You have some plans.
Najua uko na mipango.
But God has a plan for you.
Lakini Mungu pia ako na mipango kwako.
So there is what I think I want to do,
Sasa kuna kile kitu chenye mimi nafikiria ninataka,
and there is what God wants me to do.
lakini kuna kile kitu Mungu anataka mimi nifanye.
So Paul's plan, let's destroy the church.
Sasa mipango ya Saulo inasema mimi nataka kuharibu kanisa kabisa.
So he's very educated in the law.
Sasa amesomea sheria kabisa.
In fact, when they stoned Stephen,
Yaani hata wakati walikuwa wanampiga Stefano mawe, Saulo alikuwa pale.
Saul was there saying, "Let's do it."
Alikuwa anasema hebu tufanye tumuue.
And he thought he was serving God.
Na alikuwa wakati anafikiria pia anafanyia Mungu kazi.
So God has a plan for you.
Sasa Mungu ako na mpango kwako.
The grace of God.
Neema ya Mungu.
So God in his mercy.
Sasa Mungu kwa neema yake.
Remember, Mungu ako mwihu, heaven is what? Mwishuru.
Remember, God is in heaven.
And whom is he seeing down there?
And whom is he looking at down here?
Avana Veve, is that right?
His children.
And one of Avana Veve is who?
One of his children is Saul.
Saul. And Stephen.
And Stephen.
And Philip.
Na Filipe pia.
And all these people.
Na hao watu wote walikuwa pale.
So God looks for this gentleman called Saul.
Sasa Mungu anamtafuta huyu kijana anayeitwa Saulo.
You know Saul is headed to Damascus because he can see him.
Anajua anaenda kule Damascus kwa sababu anaweza kumuona.
God can see you.
Mungu anakuona.
He knows your plans for today.
Anajua mipango yako kwa siku ya leo.
And he's going to do it for you.
Na atakufanyia.
So, Mungu anamwona Sauli.
Sasa Mungu, God is seeing Saul.
And Saul has some plans.
Na Saulo ako na mipango.
Sasa Mungu anamwona Sauli.
So God sees Saul.
Anaenda.
He is going.
Sauli sasa Mungu anajua atakutana na yeye wapi.
So God knows where he's going to meet him.
Yeye analenga tu Sauli peke yake.
He's just focused on Saul.
Sauli na watu wengine wanaenda pamoja na yeye.
Saul has other people who are going with him.
Wakati mwanga unatoka mbinguni,
When the light shines from heaven,
unawaguza wote.
it touches everybody.
Wote wanaona mwanga.
All of them see the light.
Lakini mmoja tu anasikia sauti.
But just one person hears the voice.
Saul, mbona unaniudhi?
Saul. Saul, why are you persecuting me?
Hakuna mtu mwingine anasikia hiyo.
Nobody else hears that.
Sauti inazungumza,
The voice speaks,
lakini inalenga mtu mmoja.
but it's just focusing on one person.
Or targeting one person.
Just targeting one person.
Sauli.
Saul.
Saa hii nahubiri.
Right now I'm preaching.
Mungu anazungumza, lakini analenga kila mtu tofauti tofauti.
God is speaking, but he's talking to each person differently.
Mnaweza kuwa katika kikundi kimoja, katika mkutano, mhubiri anahubiri, lakini mtu mmoja ataokoka na wengine hawataokoka.
You could be in one group, in a meeting, and the preacher is preaching, but one person will get saved, and the others will not get saved.
Wote walisikia, lakini yule mmoja ambaye Mungu alikuwa analenga
All of them heard, but that one person that God was targeting
ndio Roho Mtakatifu atamlenga kabisa
is the one that the Holy Spirit will be focusing on and will draw him to because God has a plan.
na atamvuta kwake, kwa sababu Mungu ana mpango. Mnaweza kuwa katika kikundi mkapitia ugonjwa,
You could be in a group and you go through sickness,
Mungu atalenga watu tofauti tofauti,
and God will focus on different people.
atabariki wengine tofauti tofauti, kwa sababu Mungu analenga.
He'll bless some people differently because God is targeting.
Mungu anakuona wewe kama binafsi,
God looks at you as an individual, as an individual.
kama binafsi. Hata saa hii ninahubiri, lakini kila mtu ananisikia tofauti,
Even right now, I'm preaching, but everybody is hearing me differently
kwa sababu Roho wa Bwana analenga kila mmoja wenu na mahitaji yake.
because the Holy Spirit is targeting each one of you based off of your need.
Hii ni neema ya Kristo.
This is the grace of Christ.
Kwa hivyo anamlenga pale, anakutana na yeye, anaanguka chini, anamwambia mbona unaniudhi?
So he targets Paul, and Paul falls to the ground and asks him, why are you persecuting me?
Paulo anasema wewe ni nani?
And Paul says, who are you?
Anamwambia wewe ni Kristo.
And he says, I am Christ.
Na anamwambia nifanye nini Bwana?
And he asks, what should I do?
Anamwambia enda, utaambiwa cha kufanya.
And God tells him, go and I'll tell you what to do.
Na wakati huu labda unapitia mambo mengi.
And right now you might be going through a lot of things.
Sema Mungu nitafanya nini?
And you wonder, God, what will I do?
Nimefika mahali nimeshindwa.
I've reached to a place where I'm defeated.
Nifanye nini?
What do I do?
Nisaidie.
Please help me.
Nifanye nini?
What should I do?
Na Mungu anasema nina mpango.
And God says, I have a plan.
Nisikize tu, nina mpango.
Just listen to me, I have a plan.
Hata ukiona vitu vikianguka anguka,
Even if you see things falling down, God has a plan.
Mungu ana mpango. Hajakusahau.
He has not forgotten you.
Sasa anapoenda Damascus,
So when he goes to Damascus, he is blind.
sasa yeye ni kipofu. Amekutana na Yesu.
He has met Jesus.
Anapata kule mtu anaitwa Anania.
He finds somebody there called Ananias.
Anania ashaambiwa na Mungu,
Ananias has already been told by God that I want you to go to Paul.
nataka uende kwa Paulo. Anakaa mahali fulani.
He's staying at such and such place.
Anampatia mpaka na address yake.
He gives him up to the specific address of where he is.
Angalia mstari wa 11.
Look at verse 11.
Acts 9:11. Biblia inasema hivi, mlango wa 9 mstari wa 11.
Acts chapter 9, verse 11. And the Lord said to him, Rise and go to the street called Straight, and to the house of Judas. Look for a man of Tarsus named Saul, for behold, he is praying.
Go to the streets of a house of. He's very specific and hakika.
He's very specific.
Sasa Mungu anapokulenga wewe,
So when God focuses on you, he doesn't go here and there.
haendi huku na huku, ni wewe.
It's you.
Anatuma ujumbe kwako kibinafsi
He sends the message to you individually so that he can focus on you.
ili akulenge. Sasa Anania anaenda, anamwekea mikono, anamwombea, ile vitu inaanguka.
So Ananias goes, he puts his hand on him and prays for him. The scales fall off his eyes.
Paulo anaona, anajazwa na Roho Mtakatifu.
Then Paul is able to see, and he's filled with the Holy Spirit.
Mungu ana mpango.
God has a plan.
Yeye alikuwa anaenda Damascus kuua,
He was going to Damascus to kill,
Mungu amempeleka kule kuhubiri.
but now God has sent him there to preach.
Wewe una mpango, Mungu ana mpango.
You have a plan. God has a plan.
Ulikuja Marekani una mpango,
You came to America and you had a plan.
lakini Mungu alikuleta hapa ana mpango.
But God brought you here and he has a plan.
Ulikuja Marekani una mpango mkubwa sana unataka kufanya kule Afrika,
You came to America and you had a really big plan of what you wanted to do back in Africa.
lakini Mungu alikuleta Spartanburg, ana mpango anataka kutumia.
But God brought you to Spartanburg and he has a plan. He wants to use you.
Mpango wa Mungu utasimama,
The plans of God will stand.
mpango wako hautasimama.
Your plans will not stand.
Kwa hivyo Anania anamwombea Paulo,
So Ananias prays for Paul.
Paulo anaokoka,
Saul gets saved and starts to preach.
anaanza kuhubiri. Anapoanza kuhubiri, watu wanashangaa.
When he starts preaching, people are amazed.
Kwa hivyo wanataka kumuua.
So they want to kill him.
Yeye alikuwa anaua
He was the one who was killing Christians.
Wakristo. Sasa yeye anataka kuuawa
Now they want to kill him because now he's a Christian.
kwa sababu yeye ni Mkristo. Mungu ana mpango.
God has a plan.
Na katika kitabu cha Matendo ya Mitume
And within the book of Acts,
tutaona maisha ambayo Mungu anatumia katika maisha ya Paulo
we'll see how God uses Saul's life from beginning to the end.
kutoka mwanzo mpaka mwisho. Mungu ana mpango.
God has a plan.
Mungu ana uwezo.
God is able.
Mungu anaweza kukusaidia.
God can help you.
Kwa hivyo unapotazama huku na huku,
So when you look here and there,
na saa zingine unapotezwa na fahamu.
and sometimes you lose hope.
Saa zingine umepitia vitu, umefanya vitu, sema sikutaka kufanya hivi.
Sometimes you go through things and you look back and you're like, I didn't want to do this.
Mungu ni Mungu wa msamaha.
But God is a God of forgiveness.
Anamsamehe huyu aliyekuwa akiua Wakristo.
He forgives this person who used to kill Christians.
Anamwokoa na anamtumia.
He saves him and then he uses him.
Paulo aliyeshiriki kumuua Stefano,
Paul, who was among those who killed Stephen, this Paul is the one that God said, what sin have you done
huyu Paulo ndio Mungu anaokoa. Ni dhambi gani umefanya ambao unasema mimi siwezi kusamehewa?
that you're saying, I can't be forgiven?
Hakuna dhambi ambayo Mungu hawezi kusamehe.
There's no sin that God cannot forgive.
Bora useme Bwana nisamehe.
As long as you say, God, please forgive me.
Mungu anaweza kutumia mtu yeyote, yeyote, yeyote.
God can use anybody, anybody.
Haijalishi umekuwa wapi,
It doesn't matter where you've been.
haijalishi umefanya uchafu gani.
It doesn't matter what kind of sin you've done.
Ukikuja kwa Mungu ukisema Mungu ninarudi,
If you come to God and say, God, I'm coming back, He'll forgive you and He will use you in big ways.
atakusamehe na atakutumia katika njia kubwa sana.
Mungu ni Mungu wa neema
God is a God of grace, and he loves you.
na Mungu anakupenda. Hasa Paulo anaanza kufanya kazi ya Bwana
So Paul begins doing the work of God, and God blesses him, and God uses him.
na Mungu anambariki na Mungu anamtumia. Ukisoma kindani zaidi,
If you read within the chapter,
anaenda Arabia, hutaiona pale, alafu anarudi Damascus, anaanza kuhubiri.
he goes to Arabia, then he goes back to Damascus. He starts to preach.
Wanapanga wamuue,
They plan to kill him.
lakini kumbuka Mungu ako wapi?
But remember, where is God?
Wapi nini ya Kinyarwanda ako wapi? Mwishuru. Na anaangalia nini?
He's where heaven, and where is he looking?
Abana bebe.
To you.
Am I correct?
Abana bari ku isi.
Abana bari kwisi is the what?
Bari ku isi.
Okay. Man, I better go for Kinyarwanda teaching sometime.
Yeah.
But I know Mwishuru. Mungu ako wapi?
Where is God?
Mwishuru. Anafanya nini huko?
What is he doing there?
Areva.
Kureba.
Areva or Kureva?
Kureba.
Kureva is a second person. Areva is, yeah, seeing Areva.
And he'll seen.
So, yeye anajua Paulo ako wapi.
So he knows where Paul is.
Anajua hao watu wanapanga kumuua Paulo.
He knows that these people are planning to kill Paul.
Na ahakikisha kwamba Paulo hatakufa.
But he's going to make sure that Paul will not die.
Wacha nikuambie, kama shetani angekuwa na nafasi ya kukuua leo,
Let me tell you, if the devil had a chance to kill you today, he would do it.
atakuua.
He would kill you.
Hasa kama umeokoka.
Particularly if you're born again.
Shetani hakupendi.
The devil doesn't like you.
Anataka kuua wakati wowote.
He wants to kill you.
Biblia inasema amekuja kuiba,
The Bible says he's come to steal, to destroy, and to kill.
kuharibu na kuua. Kwa hivyo shetani anaweza kukuua saa hii katika gari, saa hii tu.
So the devil can kill you right now in the car.
Unaweza toka hapa akugonganishe na gari ingine
You can leave here and you hit another car so that you can die.
ili ukufe, kwa sababu hakupendi.
Because he hates you.
Lakini Mungu ako wapi?
But where is God?
Mbinguni.
In heaven.
Anafanya nini?
What is he doing?
Anaangalia watoto wake.
He's looking at his children.
Kwa hivyo unapoingia katika gari anakuona.
So when you get inside the car, he sees you.
Anapoona shetani mpanga mipango,
When he sees the devil's plans, he breaks those plans.
anakata hiyo mipango. Kwa sababu mipango ya Mungu itasimama,
Because the plans of God will stand,
lakini mipango ya binadamu itafanya namna gani?
but the plans of man will be destroyed.
Itaharibiwa. Kwa hivyo anapokuja pale wanapanga wamuue, Mungu anafanya mpango. Paulo anatolewa katika dirisha ya ukuta na anaenda.
So when the people are planning to kill him, God has a different plan, and they lower Paul through a window to get away.
Mstari wa 20.
Verse 20.
Matendo ya Mitume 9 mstari wa 20.
Acts chapter 9, verse 20.
Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Na watu waliosikia wakashangaa wakasema, siye huyu aliyewaharibu waliotii jina la huyu Yerusalemu? Na hapa alikuja kusudi hilo awafunge na kuwapeleka kwa wakuu wa makuhani. Sauli akazidi kwa uhodari, akawatia fadhaa Wayahudi waliokaa Dameski, akithibitisha kuwa huyu ndiye Kristo. Soma.
Acts chapter 9 from verse 20 to 22. And immediately he proclaimed Jesus in the synagogue, saying, He is the Son of God. And all who heard him were amazed and said, Is not this the man who made havoc in Jerusalem for those who called upon this name? And has he not come here for this purpose, to bring them bound before the chief priests? But Saul increased all the more in strength and confounded the Jews who lived in Damascus by proving that Jesus was the Christ.
Hata siku nyingi zilizopita Wayahudi wakafanya shauri ili wamuue, lakini hila yao ikajulikana na Sauli. Wakamvizia malangoni mchana na usiku wapate kumuua. Wanafunzi wake wakamtwaa usiku, wakamshukisha ukutani, wakamteremsha katika kapu.
Acts 9:23 to 25. When many days had passed, the Jews plotted to kill him, but their plot became known to Saul.
They were watching the gates day and night in order to kill him. But his disciples took him by the night and let him down through an opening in the wall, lowering him in a basket.
Mungu ana mpango.
God has a plan.
Nataka nimalize kusema hivi.
I want to close by saying this.
Kwa hivyo Paulo anafanya kazi ambayo Mungu alikuwa amemtayarishia.
So now Paul is doing the work that God had prepared him to do.
Alafu Petro naye anafanya kazi ambayo Mungu alikuwa amempatia.
And then Peter also does the work that God had given him.
Mwisho mwisho pale Petro anamwombea Ainea, Ainea anapona.
Towards the end, Peter prays for Aeneas and he gets healed.
Na watu wengi wanaokoka kwa sababu hiyo.
And a lot of people get saved because of that.
Petro anamwombea Dorcas, Dorcas alikuwa amekufa akafufuka.
Paul prays for Dorcas.
No, Peter.
Peter prays for Dorcas. She was dead, but she raises from the dead.
Na wanaokoka.
And other people get saved.
Nataka kumaliza kusema hivi.
So I want to close by saying this.
Wewe una mpango na Mungu ana mpango na shetani ana mpango.
You have a plan, and God has a plan, and the devil has a plan.
Wewe una mpango utafanya nini leo?
You have a plan of what you'll do today.
Wewe una mpango juu ya maisha yako.
You have a plan for your own life.
Na unasema nataka nifanye hiki na hiki na hiki.
And you're saying, I want to do this, that, and the other.
Nilikutana na mama mmoja juzi juzi.
I met a certain woman here recently.
Alikuja kuniona.
He came to see me. She came to see me.
Akaniambia sasa naendelea kuzeeka.
And she said, I'm continuing to get old.
Nataka kila kitu kiwe juu yangu.
I want everything to be about me.
Nataka nifurahie.
I want to enjoy.
Nataka kila kitu nisifikirie watu wengine.
I don't want to think about other people.
Ni mimi.
It's me.
Saa hii ni mimi.
Right now it's me.
Nimetumikia watu,
I have served other people.
nimesaidia watu, saa hii ni mimi.
I've helped other people. But now it's me.
Huyo mama ana mpango.
That woman has a plan.
Sijui kama huyo mpango utafaulu, lakini ana mpango.
I don't know if that plan will succeed, but she has a plan.
Lakini Mungu ana mpango wa huyo mama.
But God has a plan for that woman.
Nilikutana na mama mwingine huyo, mama mwingine about I think maybe 7 years ago.
I met another woman about 7 years ago.
Alikuwa amefanya kazi mzuri, lakini hakumjua Kristo.
She had done a really good job, but she did not know Christ.
Tulijua mama yake sana, tulikuwa tunampenda mama yake sana.
We knew her mother very well. We really loved her mom.
Mama yake aliishi kwa miaka 96, I think 96.
I believe that her mom lived until she was 96 years old.
Nakumbuka mama yake alipokufa,
I remember when her mom died, she said, now I'm free.
akasema sasa niko huru, nataka nifurahie maisha, ni wakati wangu.
I want to enjoy life. It's now my time.
Ilikuwa tu wiki 2
It was just 2 weeks.
akaenda hospitali.
She went to the hospital.
Hapa tulimtembelea na mke wangu,
Here. My parents visited them.
akafanyiwa uchunguzi, akasema sijui ana cancer.
She was examined, and they said that she has cancer.
Less than a month
In less than 1 month, she died.
amekufa. Alikuwa na mpango,
She had a plan,
lakini Mungu alikuwa na mpango.
but God had a plan.
Mungu ana mpango.
God has a plan.
Na ukisubmit kwa mpango wa Mungu
If you submit to the plan of God, you will succeed.
utafaulu. Ukienda na mpango wako
If you go with your own plan, you will not arrive.
hautafika. Kumbuka anakuona.
Remember that he sees you.
Anakuona.
He sees you.
Penye ulikuwa wiki hii
Wherever you were this week, he saw you.
alikuona. Mpango wako wiki ijayo
Your plans for this coming week, he sees.
anakuona. Hawa watu walingoja malango usiku na mchana,
These people waited on their gate day and night,
lakini Mungu alimpitisha Paulo.
but God passed Paul through another way.
Unajua Mungu anaweza kufunika macho yako wakati wowote,
You know, God can blind you at any time,
ama Mungu anaweza kufungua macho yako wakati wowote.
or God can open your eyes at any time.
Mungu ana uwezo.
God is able.
Sasa sijui uko wapi, sijui unafikiria nini, sijui unapigwa na nini,
So I don't know where you are today. I don't know what you're thinking today. I don't know what's beating you today.
sijui watu wamekupangia nini,
I don't know what people have planned for you.
sijui watu wanasema nini juu yako, lakini Mungu ana mpango.
I don't know what people are saying about you. But God has a plan.
Wale wanaokungoja kwa gate wakuue,
Those who are waiting for you at the gate to kill you, God has a plan.
Mungu ana mpango. Na wewe kama unaenda kivyako,
And you, if you're just going your own way, remember that God has a plan.
ukumbuke Mungu ana mpango. Kama mjui Kristo, huu ni wakati mzuri.
If you don't know Christ, this is a good time.
Pasaka.
Easter.
Mwambie Yesu, nimekuwa na mipango mingi tangu nitoke Afrika.
Tell Jesus, I've had so many plans since I came from Africa.
Nataka ni faulu, nitengeneze pesa, nianzishe vitu Afrika.
I want to be successful. I want to make money, to begin things back in Africa.
Nina mpango.
I have plans.
Huo si mpango mbaya.
That's not a bad plan.
Huo sio mpango mbaya.
That's not a bad plan.
Lakini mpango wako hakikishe
But make sure that your plan
uko na mpango wa Mungu pia. Yeah.
incorporates God's plan.
Nataka ulete mpango wako kwa Yesu.
I want you to bring your plan to Jesus.
Nataka umpatie maisha yako.
I want you to give him your life.
Mwambie Mungu, nataka niende shuleni,
Tell him, God, I would like to go to school.
nimalize masomo,
I finish school.
nipate jamii,
I get a family and to be a blessing.
niwe baraka. Hiyo ni mipango mizuri.
That's a good plan.
Ni mipango mizuri kabisa.
It's a very good plan.
Lakini nataka uilete kwa Mungu
But I want you to bring it to God
akusaidie.
so that he can help you.
Mungu anakupenda.
God loves you.
Tusimame.
Let's stand up.
Tunapoimba huu wimbo,
As we sing this song,
Yesu amelipa.
Christ has paid the debt.
Na tutakapoenda katika ile maandishi ya Kiingereza yako hapo chini utaiona katika next verse.
We shall also, when we get to the other stanzas, you will see the English version of the song beneath.
Deni langu ya dhambi Yesu amelipa, kwake msalabani nilipewa uzima. I'd like everyone to close their eyes.
Ningependa kila mmoja wetu tufunge macho.
Waimbaji wabaki hapa mbele.
Singers may stay back right here.
He paid the price.
Yesu amelipa deni.
Jesus loves you.
Yesu Kristo anakupenda.
I don't know what you're going through, but I know Jesus loves you,
Sijui unapitia nini, lakini najua Yesu anakupenda wewe, na najua anakujali.
and I know he cares for you. I also know that he is watching you,
Tena ninajua anakutazama wewe, na anajua mahitaji yako.
and he knows what you need. God loves your children more than you do.
Mungu anapenda watoto wako zaidi ya vile wewe na wako.
God even loves you more than you love yourself.
Hata Mungu anakupenda kuliko vile unajua.
That's why he died for you.
Ndio kwa sababu akakufia.
And he really, really cares for you.
Na Mungu anakujali sana.
I want you to give him yourself.
Nataka ujitolee kwake.
Give him your plans.
Mpe mipango yako.
Give him your frustrations.
Mpe yale yanakusumbua.
Give him your doubts.
Mpe yale
Give him your anger.
shuku na hata inakufanya kuwa na hasira.
Give him your disappointments.
Yale yenye yamekuchafua, yamekuharibia kabisa, mpe yote.
Give him your sicknesses.
Hata ugonjwa wako wote mpe.
He loves you.
Mungu anakupenda
And he wants to take care of you.
na anataka kukusaidia.
He paid it all.
Mungu alilipa madeni yote.
As we sing again,
Tutaimba tena pale.
we will pray. We'll close our eyes. Serena will continue to play on her violin.
Tutafunga macho yetu, lakini Serena ataendelea kucheza huo wimbo kwa violin.
Omba Mungu akusaidie.
Ask God to help you.
Anakupenda.
He loves you.
Tuombe.
Let's pray.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwema.
Lord, in the name of Jesus Christ, you are a good God.
Umezungumza na watu wako.
You have spoken to your people.
Una mpango kwa kila mtu aliye hapa.
You have a plan for everyone who is here.
Naomba kwamba watajua unawapenda.
Lord, I pray that each one of us will know that you love us.
Sina mengi ya kusema,
I don't have anything more to say
maana Roho Mtakatifu amefanya kazi yake
because the Holy Spirit has already done his work for the children, for the young people, even the women and the men.
kwa watoto, kwa vijana, kwa wamama, kwa wazee. Uwasaidie.
May you help them.
Ni katika Kristo tumeomba.
It is in your name we pray.
Amen. Tunaweza kaa.